Mtazamaji wa GLTV, tuko hapa makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam, na leo kundi la pili la wanafunzi linalojiandaa kwenda masomoni nchini India limefika hapa makao makuu kwa ajili ya kuelekea ubalozini. Lengo hasa ni mchakato kwa ajili ya kuloji visa tayari kwa kwenda masomoni, na anapata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wazazi ambao wameambatana na wanafunzi hawa kwa ajili ya kuelekea ubalozini kuhakikisha kwamba mchakato mzima wa visa unakwenda sawasawa. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji?
Naitwa Plaxeda Mbesi, natokea Kahama, Shinyanga. Ni mzazi wa Perpetua Mbesi.
Mtoto anakwenda chuo gani?
Anakwenda Parole kusomea kozi ya cardiology.
Unazungumziaje mchakato mzima tangu mlivyoanza kuja katika ofisi za Global kwa ajili ya process nzima ya kujiandaa kwenda masomoni? Mchakato umeuonaje?
Mchakato ni mzuri, wafanyakazi hapa mna ushirikiano mzuri. Kuanzia mwanzo wa safari tunaongea na branch ya Mwanza mpaka sasa wametupa ushirikiano mzuri. Wametusaidia pia kuandaa vitu vingi mpaka kufikia leo hii.
Kuna changamoto yoyote labda mlikutana nayo?
Kwa upande wa ofisi yenu sijakutana na changamoto yoyote na ametupa ushirikiano mzuri pia kwa ushauri kwa kozi ambayo aenda kusoma mdogo wangu, japo alikuwa na machaguo ya kozi mbili. Nyie kama ofisi mkamshauri kulingana na yeye machaguzi yake akasomea ile kozi ya cardiology, na tunashukuru kwa ushirikiano wenu, hamkutupa changamoto yoyote.
Una neno gani kwa binti yako na wenzake wote ambao wanajiandaa kwenda naye masomoni?
Wazingatie masomo, kile kinachowapeleka kule, kule wanaenda kwenye nchi za kigeni, kwa hiyo waende kule kwa ajili ya kusoma na wakafanikiwe malengo yao, wakafuate kile kitakachokuwa kimewapeleka katika masomo yao.
Una neno gani kwa uongozi wa Global Education Link kwa ujumla?
Kwa upande wangu nawashukuru sana Global kwa msaada aliotupatia na ushirikiano aliotupatia. Tunaombea waendelee kuwa na moyo huo na watuvumilie wazazi, maana kwa upande wangu mimi nimempa changamoto sana staff wangu leo wa Mwanza. Kwa hiyo waendelee kutuvumilia na endelee kutupa ushirikiano huo huo, na tunawashukuru wote kwa ujumla.